Moja kati ya hatua muhimu katika kilimo cha ndizi ni pamoja na uvunaji. Hii ni hatua ambayo wakulima wengi wanaipenda zaidi. Je, wewe huwa unavuna ndizi zako kwa kutumia kifaa gani? Tuandikie katika comment hapo chini. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Muda sahihi wa kuvuna ndizi ni upi? Na ni mambo gani ambayo mkulima anapaswa kuyazingatia wakati wa uvunaji wa ndizi? Wakulima wanavunaje ndizi zao?
Tunavuna ndizi baada ya miezi 9. Kwenye kuvuna ndizi huwa tunatumia vifaa vyenye ncha kali, mfano kisu au panga. Taratibu wa kuvuna ndizi mpaka tuone pale ndizi ikiwa ipo tayari kwa kuvunwa au kukatwa. Prosesi za kukata pale inategemeana na mgomba, nature ya mgomba. Kuna mgomba mwingine ni mrefu sana na migomba mingine ni mifupi. Kwa mgomba ambao ni mrefu sana, tunachukua kile kifaa chenye ncha kali, tunaweza tukakata katikati. Tukishakata katikati, tunauinamisha ule mgomba. Tukishauinamisha, tunakata ile ndizi. Tukishakata ndizi, tunampa mteja, anakuwa yupo tayari kwa kuondoka nayo. Ndizi zikishakuwa tayari, huwa tunaita wateja au tunatafuta wateja wale ambao wateja wakubwa wakubwa au wale wateja wadogo wadogo ambao wanakuwa wanauza ndizi kwa rejareja kwa wateja wake. Kwa hiyo kwa wale wateja wakubwa wakubwa ambao wenye mitaji mikubwa, kwa hiyo tunawaita kwa kuwapigia simu, jamani, kwenye eneo letu ndizi zinapatikana. Kwa hiyo akishakuja wanatuambia bwana, tunataka ndizi kiasi fulani. Kwa hiyo tunawakatia ndizi, yeye anachukua usafiri, anakuja hapa tunampakilia, anaondoka nao. Ila kwa wale wateja wadogo wadogo anaweza akaja hapa, bwana, mimi nahitaji mikungu pengine miwili. Kwa hiyo anachukua ile mikungu miwili, anaenda kule anaweka kwa mtindo wa vichane. Wale wateja ndio wanakuja wanachukua hivyo vichane wanaondoka navyo.
Baadhi ya wakulima wameshindwa kukidhi mahitaji ya soko la ndizi kutokana na ndizi kuharibika wakati wa uvunaji kwa kutokufuata hatua stahiki pamoja na muda wa uvunaji.
Ndizi inapandwa na inavunwa ndani ya miezi 11. Ndani ya miezi 11 kuna hatua. Ile siku ya upandaji ndizi itahitaji kuhudumiwa, lakini kabla ya kuvunwa ndizi utaandaa mahali. Kuna vifungashio ambavyo ni bora kwa ajili ya kuondoa ndizi kuwa na blues au kuwa na mabaka mabaka au madoa madoa ambayo yanaifanya hiyo ndizi isiwe bora sokoni. Kwa hiyo tunahitaji mkulima ajue kwamba anapoivuna ile ndizi yake kisha amefuata hatua ambazo zitaifanya ifike sokoni ikiwa bora. Ukienda sokoni kuna mara mbili. Aidha wanunuzi wanaonunua ndizi wanawashawishi wakulima wavune ndizi changa, au lakini wakulima wakati mwingine kwa sababu ya kutojua utaalamu wanavuna ndizi ambazo hazijafikia umri wa kuvunwa. Sisi TAHA tumeanza mkakati mkubwa sasa hivi kwenye ukulima wa ndizi, make ndizi sasa sio chakula tu, ni zao la kibiashara ambalo linauzwa nchi nzima, lakini pia na nchi za jirani kama za Afrika Mashariki, nao wananunua ndizi kutoka Tanzania kama Kenya. Kwa hiyo tunachohitaji na ambacho tumeanza kupromoti au kutangaza kwa wakulima wetu ni kufika kwenye PTC za TAHA. Ndizi inapofikisha umri wa miezi 10, hakikisha kwamba umeiwekea kizuizi ambacho kama mti mrefu kwa ajili ya kuzuia isianguke chini. Lakini siku ya kuvuna ndizi hakikishia kwamba mko watu wawili, kwamba unapokata ile ndizi usiruhusu ikaanguka chini. Unaizuia na unaipeleka taratibu chini. Ndizi inaweza ikafungwa hata kiutamaduni kwa kutumia majani yake yale yaliyobaki kwenye ndizi au kupata gunia zuri. Na pia utakapokuwa umeivuna mshike watu wawili ili kuipakia kwenye gari ili ifike sokoni ikiwa salama.
Uhifadhi sahihi wa ndizi baada ya kuvunwa ni upi?
Ndizi hizo baada ya kuvunwa kutoka shambani sasa zinafanyiwa mchakato ambao wanaleta, kuna kituo cha makusanyo, zinakatwakatwa, zinaoshwa, zinasafishwa, zinakuwa safi kabisa, zinagrediwa au kusotiwa pamoja na kugredi kwenye size tofauti tofauti, na baadaye zinahesabiwa na kupakiwa katika crates tayari kwa ajili ya kusafirishwa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya uvishaji.
Mtazamaji wa AgriSmart Online TV, unataka kufahamu namna gani ndizi zitafika sokoni zikiwa safi na salama baada ya kuvunwa? Basi endelea kufuatilia AgriSmart Online TV, ambapo kipindi kijacho tutakuonesha njia sahihi za kusafirisha ndizi kutoka shambani mpaka sokoni. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Lakini pia tuandikie maoni yako au kama una swali lolote, nasi tutakujibu.